MCHEZAJI ATAKAYEKOSA PENATI HATARUHUSIWA KUMALIZIA MPIRA. Ni baadhi ya sheria na kanuni ambazo zimeweza kuwekwa na FIFA, ambapo shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limetangaza rasmi mabadiliko ya sheria zitakazotumika kwenye mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026 nchini Marekani. Katika mabadiliko hayo ambayo wameyafanya FIFA, na sheria hizo ni kama zifuatazo, ambapo sheria ambayo wameweza kuielekeza namba moja ni kwamba mchezaji atakayekosa penalti hataruhusiwa kumalizia mpira uingie golini, yani rebound. Ukikosa ndio imekwisha kwako. Rebound atatakiwa kupiga mchezaji mwingine tofauti na aliyepiga penalti, ambapo hapo awali ilikuwa unaruhusiwa mchezaji ulipiga penalti aidha mpira kama utagonga nguzo basi utaruhusiwa kurudia tena wewe mwenyewe na kufunga goli. Lakini safari hii FIFA wameweza kubadilisha sheria hiyo na kudai kwamba rebound haitaruhusiwa kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia mwaka 2026. Lakini kwa mujibu wa sheria nyingine ambayo FIFA wameweza kuirekebisha ni pamoja na ile teknolojia ya VAR, ambapo kwa mujibu wa FIFA wanadai kwamba teknolojia ya VAR itatumika kwenye kufanya maamuzi ya kadi ya pili ya njano ambayo itapelekea mchezaji aoneshwe kadi nyekundu kama ikithibitika amekosa la kuondolewa mchezoni, ambapo awali VAR ilikuwa inatumika kama kusuluhisha baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinatumika. Kwa mfano goli likiwa lina utata kwenye eneo hilo, basi watatumia kuangalia aidha mchezaji kamchezea mwenzake rafu au kacheza rafu sehemu ambayo ni hatari, hivyo nitakuwa ipigwe aidha penalty au faulu. Ndipo alikuwa anaangalia ili kuona kwamba ni kweli au sio kweli. Lakini safari hii VAR itatumika pia kwenye maamuzi ya kadi ya pili ya njano kama ni ya kweli amefanya au hajafanya, ikithibitika kosa la kuondolewa mchezoni. Lakini pia kwenye hiyo hiyo teknolojia ya VAR, basi FIFA wameweza kuzungumza kwamba itatumika pia kwenye kufanya maamuzi ya kona ambayo ina utata kama goli itakuwa limepatikana kutokana na kona hiyo. Mabadiliko haya yametambulishwa na IFAB